Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki inayokujia kila siku asubuhi ili kurefresh mind yako na kukupa mwangaza wa kila siku. Naomba leo nikusaidie baadhi ya vitu ambavyo au baadhi ya jambo muhimu ambalo limewabadilisha watu wengi sana, na nimekuwa shahidi mmojawapo wa kutumia jambo hili na kuona mafanikio wazi bayana katika maisha yangu. Natamani kuzungumza na wewe kuhusu kubadili mindset au mabadiliko ya mindset au change of mindset, mabadiliko ya fikra. Tunapozungumza kuhusu fikra au mindset, tunazungumza kuhusu maeneo mawili au pande mbili za shilingi, yaani fikra hasi na fikra chanya, positive mindset na negative mindset. Sasa utakuja kugundua kwamba maisha ya mwanadamu, vitu vinavyoonekana anavyovifanya mtu hutokana kwa kiasi kikubwa na mtazamo wake na fikra yake, yaani mindset yake. Anavyovitazama vitu, anavyovielewa vitu, itapelekea anavyofanya vitu. Namna tunavyokuona unavyoishi, hali yako ya fedha, utafutaji wako, mafanikio yako, unaweza ukajitetea sana, lakini naomba nikwambie kuna zaidi ya 80% mindset yako, fikra zako zinafanya hali iwe hivyo. Kama una fikra ya uoga, ukifikiri mambo hayawezekani, mambo ni magumu, maisha ni magumu, ni mpaka usaidiwe, hata upewe kiasi gani cha fedha, bado utahitaji msaada. Kama mindset yako ni kushindwa ndiko kukubwa kwenye maisha kuliko kushinda, hata upewe fursa milioni 1 mbele yako utashindwa. Kwa nini? Kwa sababu haujaanza kushindwa nje yako, umeanza kushindwa ndani yako. Kumbuka, mindset au fikra ni kitu ambacho hakiwezi kuguswa wala kuonwa, kiko ndani yetu, lakini kinatuongoza hatua zetu, kinatuongoza utendaji wetu, kinatuongoza kwenye ufanisi wetu. Unaona vijana wawili wamemaliza chuo kikuu mwaka mmoja, baada ya miaka 5 ya kwenda mtaani wana maisha ya tofauti sana. Pamoja na kwamba vitu vingine vinaweza vikawa vimechangia fursa, huyu amepata kazi huku, kapata kazi kule, lakini naomba nikwambie mindset ina nafasi kubwa sana. Mwenye mindset mgando, fikra mgando, anaweza kuwa baada ya kumaliza ndiye alipata kazi mapema, tena akapata kazi sehemu nzuri, lakini baada ya miaka 5 yule mwingine mwenye mindset positive, mwenye mindset chanya, alichelewa kupata kazi na akapata kazi sehemu ambayo hata mshahara haukuwa mkubwa, akapiga hatua kubwa na kasi kwenye maisha tofauti na mwenzake. Let me tell you my friend, mindset is everything. Fikra na mtazamo ulionayo katika maisha ndio kila kitu. Jitahidi kuwa na mitazamo chanya, jitahidi kuwa na fikra chanya, hata pale dunia inapokuletea mambo magumu, mapito magumu ya kukunyong'onyeza, jitahidi kuwa na fikra chanya ili uweze kuyaongoza maisha yako. Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki.